Mchezo wa mpira ni mchezo wa kujuana. Simba na Yanga zikuanza leo, nadhani imeanza miaka labda 80 iliyopita na kujatokea majanga makubwa, na tutaki yatokee majanga sasa hivi. Yaani sisi kizazi hiki ndio tuonyeshe kama majanga yametokea. Kwa hiyo niseme tu kwamba na wao si tena kwa mara nyingine wapenzi haswa wa Yanga na pia na Simba pia nichukue nafasi hii kwamba waende uwanjani, kwa maana ya kwamba waende mapema. Milango ikishafungwa imefungwa, hakuna tena pa kuingia kwa sababu uwanja ni mdogo. Kwa hiyo watu wafike mapema ili wapate nafasi zao wakae. Kuna maeneo ambayo yamewekwa kwa ajili ya timu mbili hizi, yani washabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo kuna watu utawaelekeza kama una jezi za kijani na njano na kwenda upande gani, upande watu wa Simba na jezi zao nyeupe na nyekundu wanakaa upande mwingine. Kwa hiyo maandalizi yamekuwa yameandaliwa vizuri, lakini mimi nasisitizia tena, narudia kwamba hii mechi sisi Yanga ni mechi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa maana ya maandalizi kama alivyosema msemaji. Hofu yangu tu ni kwamba concern yangu kubwa ilikuwa kwenye uwanja, na nashukuru baadhi ya vyombo vya habari vimeweza kukemea na wengine vimetoa makala. Ni ukweli usiopingika. Nahitaji uwe na degree au uwe profesa uweze kujua kama ule uwanja ni mdogo. Kiukweli uwanja ni mdogo, lakini tunahitajika na sisi pia watazamaji na wadau. Najua kuna wengine wanatoka mikoa jirani, wengine sehemu za jirani. Tuwe na uhakika wa kuingia, au vinginevyo kama imeshindikana, kama huna namna, ni bora ukae uangalie kwenye namna nyingine yote ambayo unaweza kuangalia. Tusingependa kuona tunajazana pale ndani watu wengi, alafu mambo mengine yanatokea ya ajabu ajabu, matokeo yake hata uwanja wenyewe unaweza ukafungwa ukashindwa kutumika kwa hapo baadaye. Kwa hiyo hiyo nadhani ilikuwa nataka kulisisitizia. Tulijaribu kuomba uwanja wa mkubwa, lakini kwa sababu taarifa ni kwamba nyasi zimepandwa takriban mwezi mmoja, hazijakomaa. Kwa hiyo tukiingia pale tunaweza tukazivuruga, damage ikawa kubwa zaidi. Kwa hiyo ikawa tukaonekana kwamba kwa sababu waliotengeneza ule uwanja ni kwamba wana mkataba na mkataba wao unaisha, nadhani unatakiwa kukabidhi uwanja mwezi wa kwanza. Sasa tukiingia tukianza timbuli timbuli likiingia pale, matokeo yake inaweza zikaleta athari, alafu mkataba kama ukaonekana kama umevunjika. Kwa hiyo na sisi tumeridhia, hatuna namna, lakini ndio hali halisi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.